Tarehe 6 ya mwezi Septemba mwaka 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekagua maendeleo ya ujenzi wa mabweni ya wanachuo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam unaofanywa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi aliyoitoa kwa chuo hicho tarehe 2 mwezi Juni mwaka 2016 alipokwenda kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa maktaba ya kisasa. Eneo yanapojengwa mabweni hayo lipo mashariki mwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Campus Kuu, ambapo jumla ya majengo 20 yatakayokuwa na ghorofa 4 kila moja yanajengwa, na yatakapokamilika yatakuwa na uwezo wa kuchukua wanachuo 3840 kati ya wanachuo wote 7000 ambao kwa sasa wanaishi nje ya eneo la chuo na hivyo kulazimika kupanga mitaani. Hatua iliyofikiwa kwa majengo yote ni kukamilika kwa msingi na kujengwa kwa ghorofa ya kwanza, ikiwa ni miezi miwili tangu kazi hiyo ianze. Na mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo TBA Elius Mwakalinga anasema ujenzi wa majengo hayo utakamilika ifikapo tarehe 31 Disemba mwaka 2016. Akiwa katika eneo la ujenzi, Rais Magufuli ameipongeza TBA na timu ya vijana wazalendo wa Kitanzania wanaofanya kazi usiku na mchana katika ujenzi huo, na ameahidi kutumia mfumo uliotumika katika ujenzi wa majengo hayo kujenga majengo mengine ya serikali. Chini ya mfumo huo, TBA itatumia shilingi bilioni 10 kukamilisha majengo yote, wakati wakandarasi waliojitokeza kuomba kazi hiyo walitaka kulipwa shilingi bilioni 50 hadi shilingi bilioni 100. Yafuatayo ndiyo aliyoyazungumza Rais Magufuli baada ya kukagua ujenzi wa mabweni hayo.
Napenda niwashukuru sana kwanza watendaji wa TBA pamoja na ninyi vijana mnaoshiriki katika kufanya kazi hapa. Siku tulipokuwa tukitoa hii kazi, tulijaribu kutafuta bei ya makandarasi mbalimbali. Wapo wengine walituletea bei mpaka bilioni 50. TBA wakajitoa kwa nguvu zao, wanasema wao watajenga mabweni haya yote kwa bilioni 10 na ambayo yatabeba wanafunzi wanaokadiriwa kuwa 4,000. Na kupongeza sana Chief Executive wa TBA pamoja na watendaji wote, na wapongeza Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi, na wapongeza Wizara ya Elimu, na wapongeza Chuo Kikuu, na wapongeza sana ninyi wafanyakazi. Tanzania tunaweza. Tunaweza na tutaweza na tutaweza kwa nguvu zote. Tumezoea siku za nyuma, kila kizuri, kila kazi nzuri lazima afanye mtu wa nje. Kumbe tunaweza sisi Watanzania. Kwa vile leo nimekuja tu kuvamia hapa niangalie maendeleo ya ujenzi, wakati nikijiandaa kabisa kuja kukabidhiwa majengo mwezi wa 12. Kwa mwanzo tu mimi nasema asanteni sana, na nataka niwahakikishie zile bilioni 5 zilizobaki wiki hii mtazipata na zenyewe tutazitoa moja kwa moja, ili kusudi vijana hawa wapate malipo yao. Na mimi nikuombe Chief Executive wa TBA pamoja na Wizara ya Ujenzi, hili grupu la vijana hawa walioshiriki kufanya kazi hii msiwaache. Wote, na mimi nitawapa majengo mpaka mtayakimbia ninyi wenyewe. Nitakuwa ninawapa ninyi kazi, tumia hawa vijana. Na mimi nakueleza na nasema kwa dhati kabisa, hawa vijana ndio wamejitoa kwa nguvu zao zote, wanatumia nguvu zao, na hawa ndio wanajibu dhana ya hapa kazi tu kwa vitendo. Kwa hiyo sisi tutaleta hela TBA, na nasema tutaleta kweli. Kwa hiyo wewe maliza hili haya majengo ambayo yatabeba wanafunzi karibu 4,000, mabloko yote haya tunaandaa tena tuje tukutafutie mahali pengine. Na nataka nikaangalie pale Magomeni, kuna wazee fulani walibomoleshwa pale nyumba zao, hawana nyumba pale, na pale nakwenda kukupa. Mimi si ndio rais? Ili kusudi unapomaliza hapa unatengeneza tena pale. Hawa vijana watajirike kwa nguvu zao.
Sababu hiki ndicho tunachotaka. Tanzania tunaweza. Na mimi niwaambie ndugu zangu, tunaweza. Tumechezewa mno. Watu wanatujengea magodown, wanachukua eneo la chuo kikuu. Ni lazima tubadilishe maeneo ya chuo kikuu, tujenge magorofa mengi mazuri, na uwezo huo tunao. Badala ya kuwa tunawatumia watu wengine wanachezea ardhi yetu, tutajenga hata makao makuu ya Dodoma tutajenga. Tutajenga majengo mpaka yapindukie. Na ndiyo maana ninatoa wito TBA, nimekupongeza leo. Sasa usije ukabadilisha hiyo speed. Nimekupongeza leo kwa matumaini kwamba mwezi wa 12 tarehe 31 majengo haya yatakuwa yamekamilika na ghorofa zote. Kwa hiyo pangeni usiku na mchana, mvua inyeshe, jua liwake, jua lipatwe na mwezi, ninyi endeleeni kujenga. Na nataka nikuhakikishie unapomaliza hapa patakuwa na site nyingine tena, inawezekana mbili au tatu zaidi ya hizi, ili vijana hawa usiwaache. Na vijana wenyewe wana moyo wa kufanya kazi. Vijana hongereni sana na Mungu awabariki sana. Mimi kama kiongozi wenu mlionichagua nitaendelea kuchapa kazi na nitaendelea kuwalinda. Na kwa bahati nzuri hapa hatuzungumzii mambo ya chama hapa. CCM wako hapa, Chadema wapo, CUF wapo, wasio na chama wapo, na wanaotegemea kujiunga na vyama wapo. Tunachohitaji ni maendeleo. Ni maendeleo kwanza, vyama pembeni. Tanzania kwanza, vyama vyetu pembeni. Watanzania hawa wanataka pesa, wanataka maisha bora. Na sisi ndani ya serikali kama alivyozungumza waziri, tumefurahi kwamba tunapotoa hela inafanyika kazi. Kwa hiyo fikisha shukrani zangu nyingi kwa watendaji wako, mainjinia wote, maconsultant, ma-architect, mmefanya kazi. Ngoja ifike hiyo tarehe 31. Ole wako isifike hiyo tarehe 31. Lakini nina uhakika kwa mwendo huu kama mwezi mmoja tu na kitu kazi imeshafika hapo. Kila mmoja atakuwa ni shahidi. Lakini wito wangu kwa TBA, walindeni hawa vijana wote. Uaminifu wao ndio kimeifanya haya majengo yafike hapa. Hawakuiba misumari, hawakuiba nondo, hawakuiba mafuta, hawakuiba barugu, hawakuiba hata mchanga, hawakuiba hata kokoto. Kwa hiyo endelea wafanye hii kazi, na huu ni mfano wa kwanza katika miradi mingine itakayokuja, na kwa sababu na hawa hawa tutaangalia ni namna gani tutawaongezea hata mapato yao, kwa sababu watakuwa wameshatoa mfano mzuri. Kwako Waziri wa Elimu, mimi nakushukuru pamoja na uongozi wa chuo kikuu na washukuru. Profesa Ruoga yuko hapa, mlikubali kutoa eneo hili. Mwanzoni palikuwa na wasiwasi kidogo, kwa sababu mmezoea kukodisha kodisha maeneo. Kwa sasa hivi msije mkatoa eneo lolote la chuo kikuu kwa kuwakodisha watu. Chuo kikuu pawe ni mahali pa kusomea, ili majengo mengi yajengwe. Kama hapa milioni 10, milioni 10, nikikusanya kusanya tena zingine bilioni 10, natafuta mahali pengine au natafuta kwenye vyuo vingine, ili wanafunzi hawa wasome. Wapo wanafunzi waliopata ukimwi kwa sababu walikosa mahali pa kukaa, ni kwa sababu sisi hatukuwajengea maeneo ya kukaa wanafunzi hao. Lakini wapo vijana waliokosa ajira wakaenda wakakwapua wakafungwa kwa sababu hatukuwapa ajira. Kwa hiyo liwe ni jukumu letu sisi serikali kutengeneza mazingira mazuri kwa wanafunzi wetu, lakini pia kutengeneza mazingira mazuri kwa vijana wanaotafuta kazi kama hawa. Kwa hiyo pongezi kubwa kweli kutoka moyoni mwangu ni kwenu ninyi vijana mliojituma kuja kuomba kazi. Hili liwe fundisho kwa vijana Ambao hawataki kufanya kazi. Cha bure hakipo. Na wale vijana na wazee waliozoea dili, dili limekwisha. Kwa sababu palikuwa na mtindo watu wanatafuta fedha za madilidili, hazitakuwepo katika utawala wangu huu wa miaka 5. Dili halitakuwepo, watu watafanya kazi, na akifanya kazi atalipwa mshahara wake. Hicho ndicho mimi nataka, na hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Ya mtu unakwenda kufanya ofisini, unachukua hoteli na ikodi kwa mwaka mzima kwa fedha ulizozitegemea za kulipa watumishi hewa, haiwezekani. Kwa hiyo vijana nawapongeza sana, endeleeni na moyo huu. Nawapongeza sana wote mlioshiriki, na kupongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuendesha vizuri mkoa wako. Ndiyo faida ya kuwa na vijana katika uongozi. Na kupongeza sana Mheshimiwa DC, na kupongeza sana uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mlinipa eneo, naona kuna matumaini mazuri na wanafunzi wenu wataishi salama. Ndugu zangu viongozi wa Wizara ya Ujenzi, tena kwa vile katibu mkuu uko hapa, nasikia unadaiwa hela, nyumba umepanga ya National Housing. Jiandae ndani ya siku 7 mwe umelipa deni. Usipolipa hilo deni, nitawaambia National Housing wawatoe mizigo yenu na kompyuta zenu nje kama wanavyotolewa wengine wanaodaiwa. Kwa hiyo katibu mkuu, fanya juu chini. Na hili lazima niseme, na hili natoa kwa wito kwa wizara zote zinazodaiwa na National Housing. Haiwezekani National Housing ikawa nakaa na watendaji, pesa za safari mnapata, pesa za kusafiri mnapata, pesa za kulipa deni la pango la National Housing halipatikani. Ndani ya siku 7 hizi unazodaiwa, tafuta mahali popote, lipeni. Baada ya siku 7 nitawaambia National Housing wawatoe hivyo hivyo kama walivyotolewa wengine. Ndio dawa nzuri ya mtu mwenye deni. Lakini ninyi mkitolewa nje na vifaa vyenu, kwangu mimi nitafurahi, kwa sababu itawasaidia sasa kupanga malori kwenda Dodoma ili mkatafute huko mahali pa kukaa. Na hili nazungumza kwa dhati, simumunyi maneno. Ndani ya siku 7, katibu mkuu, tafuta hizo hela zinazodaiwa na National Housing mkalipe. Na mtakapokuwa mnalipa, mlipe kwa mkataba mkijua kwamba ni mwisho mwaka huu, kwa sababu kuanzia mwaka kesho hakuna sababu ya wewe katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, tena injinia, unakaa Dar es Salaam kufanya nini? Lazima ukakae Dodoma, uwe unaangalia barabara zote za Tanzania nzima. Hakuna sababu. Ni lazima tufike mahali, ndugu zangu, tuamue tu. Tumebembelezana mno, na saa nyingine hatutaki kuamua. Kuhamia Dodoma, mimi nimekusikia ni mwaka 73, niko shule ya msingi, leo mpaka nimeota mvi. Kwa hiyo lipa hilo deni lao la National Housing, walipe mwisho mwaka huu, ukiwa unajiandaa kwenda kule Dodoma. Nataka sisi wote tuhamie Dodoma. Huu mji tuufanye uwe mji wa wenyewe wanaotaka kufanya biashara. Na ndio maana nataka hii brigade ya vijana hawa safi sana, hawa wachapakazi, usitupe TBA. I-maintain, kwa sababu nitatoa maeneo mengine, nitatoa hapa, nitatoa Dodoma, nitatoa Iringa, nitatoa Mwanza, nitatoa mahali, kila kitu. Hela zipo. Mimi hela yangu nitafurahi kuipeleka TBA badala ya kuipeleka kwa kandarasi wa kawaida. Haya majengo yangejengwa hapa. Yule wa kwanza katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani wa Ulinzi yuko hapa, alisema bilioni 100 kujenga hizi flats. Mwingine akaja bilioni 50. TBA wanasema tutajenga katika standard kwa bilioni 10.
Kwa hiyo hii itanisaidia hata siku ile tunafungua tunafanya na sherehe hapa na sisi wote na wafanyakazi hao. Kwa hiyo niwaombe vijana, fanyeni kwa moyo wote, mnalijenga taifa lenu. Ninyi ndio wenye taifa hili, hakuna mtu yoyote atakayetoka nje kuja kutujengea. Tujenge umoja wetu, tujitume katika kazi, tutafanikiwa na tutatengeneza Tanzania mpya. Ndugu zangu, ili la katibu mkuu niliona nichomekea hapa kwa sababu nimemuona hapa, lakini haikuwa mada, lakini niliona lazima niseme tu. Ninawashukuru tena ndugu zangu, asanteni sana. Mungu awajalie, Mungu awabariki, pasitokee ajali yoyote, tumalize mpaka mwisho. TBA kwa leo umenifurahisha, hongera sana, endeleeni kufanya kazi hivyo. Wizara ya Elimu na washukuru, Chuo Kikuu na washukuru, Wizara ya Ujenzi na washukuru. Ila kwenye hilo jengo la kupanga mjiandae kuhama, angalau twende Dodoma. Halafu kama TBA iko chini yenu, mmeshindwaje kujenga tu majengo haraka haraka mkahamia huko? Engineer, lipeni hilo deni, kwa sababu bilioni 2 mngekuwa mmeshajenga karibu wizara. Na kama tumekaa pale kwa miaka yote, hela ambazo zimeshalipwa ni mabilioni, yangekuwa imeshatosha kujenga jengo la serikali. Kupanga, kuchagua, ni lazima tuamue. Ndugu zangu, ninawashukuru, asanteni sana. Mnisamehe nimevamia tu hapa, lakini niliona nijue hali halisi, lakini nimejisikia raha. Najiandaa siku nyingine nitakuja sasa kuweka jiwe la msingi na tuje tusherehekee. Lakini Wizara ya Ujenzi na ninyi kwa sababu ndio wasimamizi wa TBA, nawashukuru. Mkuu wa mkoa na Mheshimiwa DC, ninashukuru mmekuwa na vijana wazuri. Endeleeni kuwafundisha vijana hawa katika hii zana ya kuchapa kazi. Vya bure vilishakwisha. Maconsultant ambao wameshiriki katika kazi hii nawashukuru sana. Na maprofesa mlioko hapa, namuona Profesa Kabuti na wote wa chuo kikuu, mmetoa ushirikiano mzuri. Mungu awajalie sana, tuko pamoja, tutaendelea kufanya haya kwa manufaa ya vijana wetu. Chuo Kikuu oye! Dar es Salaam oye! TBA oye! Vijana oye! Wizara ya Ujenzi oye!
Vijana wenzangu wote tuliopo hapa, ninaomba tunyoshe mikono kwa rais wetu. Nataka leo niongoze maombi. Tumnyoshe mikono rais hapa alipokaa, nyosha upande huu. Yoyote anayetakia amani taifa hili, naomba anyoshe mikono yake. Mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu, ninakushukuru na kukutukuza kwa kutubariki, kwa kutupatia rais huyu. Hakika ni rais wa mfano na wa tofauti yake katika taifa letu. Tumeona vita, mawimbi na dhoruba yanayompiga usiku na mchana, lakini kwa nia yake njema ya kuwatetea Watanzania amebaki imara kumkomboa maskini na mnyonge. Ninaomba kupitia hadhara hii na kila mmoja aliyenyosha mikono yake ikawe ni kumbukumbu na ishara ya kwamba wanyonge na maskini wote wanamwombea usiku na mchana, na atakapoona mikono hii ikisimama usiku na mchana juu yake, aamini na aamini ya kwamba hapaswi kukata tamaa. Huyu ndiye tunayemtaka, huyu ndiye tunayemwombea, huyu ndiye anayefanya kazi usiku na mchana kwa ajili yetu sisi wanyonge. Hakika Mungu tunakutukuza kwa ajili ya Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano. Wote tuseme amina. Amina. Rais, nimekuombea kwa sababu moja tu. Watoto waliokuwa wanakaa mitaani, wengine walibaki kwa machangudoa, wengine walipata ziki ya kufikia hatua ya kutokumaliza masomo yao, wengine wamefika Dar es Salaam wakajikuta ni watumiaji wa madawa ya kulevya kwa sababu wanaishi kwenye mifumo ambayo haieleweki. Lakini ulisema na ukanuia ndani ya moyo wako, leo majengo yanakamilika. Tunakuomba usiogope, usisite, endelea kuwatetea wanyonge. Na nyinyi vijana wenzangu na ndugu zangu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, mkisikia mawe yanayopigwa rais, jua mnapigwa nyinyi. Mtu yoyote anayewapigania wanyonge akianza kupigwa, maana yake hawataki aendelee kuwepo. Wanataka wao wabaki kuwa navyo wao peke yao na sisi tubaki kuwa maskini. Huyu ndiye mtetezi wetu, tusilale usiku na mchana, tumlinde na kumpigania. Asante Mheshimiwa Rais.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Akizungumza baada ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa mabweni ya wanachuo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, majengo 20 ya ghorofa 4 kila moja na yenye uwezo wa kuchukua jumla ya wanachuo 3840 yanajengwa katika eneo hilo, na ujenzi huo unatarajiwa kukamilika tarehe 31 Disemba mwaka 2016.